Mpenzi mtazamaji, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Anayeongea na wewe ni mchungaji Florian Josephat Katunzi. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kupata nafasi ya kuweza kuongea na wewe maneno machache, hususani kwa habari ya ibada Jumamosi hii na Jumapili hii. Kitabu cha Amosi sura ile ya 9 na mstari wa 11, Bwana anasema, nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka, nami nitamjenga kama siku za kale. Haya maneno Bwana aliyasema akiwa na maana kwamba yuko Daudi kama mfalme ambaye anawakilisha taifa la Israeli, lakini Bwana anaeleza kwa habari ya maskani yake, maana yake nyumba yake ama utawala wake. Utawala huu ulianguka miaka 70 mfululizo kaenda Babeli, lakini Bwana anasema kwamba anakwenda kuinua tena. Kwa lugha nyingine na nyepesi kabisa kwamba Mungu anaweza akamuinua mtu, akamuinua mtu kiroho, akamuinua mtu kiuchumi, akamuinua mtu kivipawa mbalimbali. Kwa ibada ya wiki hii nakusudia kwamba kumuomba Mungu aweze kutusaidia sisi watu wake pamoja na nyinyi ambao mtakuja kwa ajili ya Bwana kuinua vipawa vyenu, kuinua uchumi wenu na kuinua karama zenu. Utaniuliza, mchungaji, Mungu anaweza kuniinua vipi ama aliwahi kumuinua nani? Ukisoma Ayubu 42 anasema waziwazi kwamba Bwana aligeuza uteka. Aligeuza uteka wa hali yake aliyokuwa nayo kiuchumi. Bwana akamrejeshea Ayubu mara 7. Kwa wale ambao ni wasomaji wa Biblia wanafahamu Ayubu alikuwa na mali, alikuwa tajiri, lakini alipitia majaribu mbalimbali akiwa ni magonjwa pamoja na kufilisika. Jambo hili likawa limeleta hali ya mbaya kwa Ayubu, na matokeo yake tunaona mwisho wa yote Ayubu alisema, mimi namwamini Mungu na mtetezi wangu yu hai, hatimaye ataniinua na atanisimamisha. Lakini hapo tunaona kwamba Ayubu aliinuliwa. Aliinuliwa akiwa katika maombi, aliinuliwa akiwa katika imani, aliinuliwa akiwa anamtumainia Mungu kwamba Bwana aweza kumuinua tena. Kwa ninapoongea na wewe, ninaamini Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele, ambaye aliinua kipawa cha Ayubu, ambaye aliinua uchumi wa Ayubu, ambaye aliinua tena familia ya Ayubu, anaweza akakuinua wewe kama utaamua kumkimbilia. Ndio maana Yeremia 33 mstari wa 3 anasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kuna mambo mengine usipomuita Mungu utakwama. Nenda Wafalme wa Pili sura ile ya 2 mstari wa 19 hadi 22, unamuona mwanamke yule mke za wana wa manabii ambaye kwa hali ya kawaida uchumi wake ulianguka, lakini alienda kwa mtu wa Mungu anaitwa Nabii Elisha. Nabii Elisha akamwambia mama na akamwombea mama, na yule mama hali yake ya kufa kufa, hali yake ya kuwa na uchumi mbovu ikaweza kutengamaa kwa sababu Mungu alimuinua tena. Chupa ya mafuta ikazalisha mapipa ya mafuta. Kwa nalo nataka kuliongelea ni nini? Kwa habari ya vipawa, Isaya 42 mstari wa 21 na 23 anasema watu hawa ni watu walioibiwa, ni watu waliofichwa kwenye mashimo, hapana asemaye rudisha, hapana aokoaye, wala asemaye rudisha. Kwa mimi nakwenda kufanya maombi ya urejesho wa vipawa na karama. Mungu alete nguvu mpya kwa watu wake, wale ambao wameshushwa anakwenda kuwainua. Shida kubwa tulionayo, watu wengi hatumkimbilii Mungu, watu wengi hatumtafuti Mungu. Lakini maombezi ya Jumamosi saa 2 asubuhi mpaka saa 6 yanalenga kurejesha vipawa na karama na huduma vilivyoibiwa. Kuna watu wameibiwa elimu zao, kuna watu wameibiwa ndoa zao, kuna watu wameibiwa heshima zao. Utakuweza kuona tulikuwa na ibada kama hii Jumamosi iliyopita, watu wengi tuliona wanafunguliwa ambao wameibiwa vipawa mbalimbali. Tulishuhudia wengi wakiachiliwa ambao waliibiwa ndoa, waliibiwa kazi, waliibiwa uchumi.
Kama unavyoona hapo kwenye ibada ya Jumamosi iliyopita, unaona watu kwenye video hii ambavyo wanafunguliwa, jinsi ambavyo walipata tabu, jinsi ambavyo waliibiwa, lakini kwa msaada wa Mungu wamerejeshewa. Na Bwana akaniambia niendelee na somo hili ili kwamba wale ambao bado wako kwenye tabu, wapo kwenye shida, wanaweza kurejeshewa vipawa vyao na karama vyao kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Jumamosi na Jumapili hii, maombi yangu na dua yangu na maombi yangu na maombezi yangu na kwenda kurejesha vipawa na karama vilivyoibiwa katika jina la Yesu. Kwenye Biblia kuna watu wengi ambao wameibiwa na Bwana aliwarejeshea heshima zao na baraka zao kwa sababu walimkimbilia na kumwamini. Sitaki niongee maneno mengi. Kipindi hiki ambacho nimehubiri Jumamosi, unaweza ukapata dondoo ya yale niliyoyasema kwa sehemu, lakini pia unaweza ukaona jinsi gani watu ambavyo wanafunguliwa kutokana na ibada ya urejesho wa vipawa na karama. Nikuombe rafiki yangu unayeniangalia sasa na unayenitazama sasa, Jumamosi na Jumapili hii usikose. Liko jambo la baraka, liko jambo la neema, liko jambo la ushindi Mungu anakwenda kulitenda. Njoo mahali hapa kwenye kanisa hili ambako tuko hapa Mtoni Kijichi, kama matangazo yetu ya ibada yanavyosema, ninakukaribisha sana. Saa 2 asubuhi Jumamosi mpaka saa 6 na Jumapili saa 12 mpaka saa 6. Siku mbili za muhimu usikose. Njoo mbele za Bwana na Mungu atakwenda kuonekana kwenye maisha yako. Jina la Bwana Mungu libarikiwe.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.